Nahisi kwa wewe shabiki ambaye una mapenzi ya dhati na Yanga na kila siku kuna mengi ambayo sisi wengine hatuyasikii, lakini nyinyi mashabiki ambao mnapata fursa mpaka kujulikana, labda kuna vitu ambavyo mnaweza mkawa mnavipata kuhusiana na klabu yenu. Unahisi klabu ya Yanga, ukiachilia mbali kutafuta mwekezaji katika kuisongeza hivi hivi ya kiwananchi na nchi, unahisi mikakati gani ama kitu gani katika klabu kifanyike, ukiachilia kumweka mwekezaji, ili wachezaji wacheze katika motisha ile ile, ama wa viongozi migogoro hii midogo midogo waweze kuimaliza na timu iimarike?
Aha. Mimi labda nirahisishe tu kwamba timu yetu sisi, mimi nachoomba sisi mashabiki wa Yanga, haijalishi unajulikana au hujulikani, tena hao ambao hawajulikani ndio wanao, yani maumivu yao jamani, sisi wenyewe huko huko ndio hisia zao, tunaishi nao huko mtaani, tunaona watu wanaumia, watu wanafikia stage mtu anaanza kupigia simu bana, kuna hivi na hivi. Yani sio kwamba mimi basi kila kitu mimi ndo nitakijua au mimi kila kitu mimi nitakiwa nijibu, eh? Ila mimi nachoomba jamani, huku mtaani watu wanaumia, viongozi wetu tunaomba sisi kama mashabiki wa Yanga, nadhani hisia zetu juu ya Yanga mmeshaziona, ni kwamba Yanga tunaipenda, hatujaipenda kinafiki, tumeipenda kutoka ndani ya moyo, na ndio maana hata katika msimu huu Yanga inafanya vibaya, lakini bado mashabiki wanajitokeza kuisupport timu yao, eh? Ingekuwa kwamba kwa hali hii mpaka kuna siku alidiriki kusema yeye mwenyewe kabisa, msemaji yule wa upande wa pili kule Power Bank FC alisema kwamba kwa mazingira wanaopitia Yanga ingekuwa ndio wao Power Bank FC wazee, ingekuwa ndio wao, sidhani kama pangekuwa na amani upande ule. Basi kwa kupitia hili, jinsi sisi tunavyoamini, tunaendelea kuwa na uvumilivu jamani, na sisi roho zetu pia mkumbuke kuna nyongo, tunaumia, tunashindwa kujimwambafai sisi, eh? Wow, hebu imagine mtu hiyo, I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe, hii ni ya kwetu, pote la pote, wacha tuwe. Alafu kweli mechi ya kwanza mmefungwa, mnaenda tena mmefungwa. Jamani, hayo sio. Kwa mimi ninachoomba, naomba tupite kwenye mazingira yanayotakiwa, kwamba timu kulikuwa na tunaelekea katika mfumo wa uwekezaji, basi tuungane yale kama ni makundi makundi, huyu anataka hiki yule hiki, yani tuwe wote kitu kimoja. Yanga ingie kwenye mfumo wa kidigitali kwa sasa hivi, ndio mfumo unaoongoza vilabu vyote. Hadhi ya Yanga na hao Power Bank kwa mpaka sasa ilikuwa inatakiwa ifananishwe na vilabu, yani kwamba Yanga tunacheza fainali kombe la Afrika, fainali itakuwa lini? Au kama ni hatua ya robo finali lini? Ndio ilikuwa ndio hadhi yetu ambao yani kutoka Yanga ianzishwe 1935 mpaka leo hii ni miaka 85. Miaka 85 Yanga, jamani. Na mimi kuna jambo moja nilijiuliza, Yanga siku inatimiza miaka 85. Yani kuna vitu ambavyo yani tungeenjoy hata kwa pamoja kwamba tunasherehekea kweli. Jamani, tunasherehekea klabu yetu kufikisha miaka kadhaa, hii ni birthday. Kwa hiyo kuna labda ndio kama ni jezi zinatolewa jezi kwa niaba ya hiyo shughuli, tayari klabu yetu inaongeza pato, na hiyo siku inapangwa siku rasmi ya kusherehekea sherehe ya klabu. Ni njia tu mojawapo za kuongeza nini pato la klabu. Mashabiki wanachotaka ni raha kwamba timu kuna kufungwa ndio, leo kweli tumepoteza. Sasa kwa mfano nikikumbuka ile hata kama ni wewe, tumeenda mashindano ya Mapinduzi, tumefungwa, tumepigwa na Mtibwa.
Tumetoka hapo tumerudi huku kwamba sasa ngoja tuwashe moto, Kiswahili tunachokizungumza chenyewe cha tuwashe moto kwa ajili ya ligi. Tunafika tunapigwa goli 3-3 bila. Timu gani? Kagera. Kagera ambaye alikuwa yani hafurukuti kwa Yanga, leo hii anakuja eti kitimu, yani inafikia stage mtu yani kitimu kinacheza na Yanga, yani eti kinalala kabisa, eti kabisa yani kinaota njozi njema kabisa, hakina shida yani ya. Kweli Yanga kweli kinakuja kweli uwanjani na kinashinda. Inaumiza, inaumiza. Lakini kwa wanayanga sio sawa, tunakuwa na hisia tofauti tofauti za maumivu, sia zingine za sisi wengi tunapendaga tuweke mambo sawa. Wanayanga kama wanayanga, naomba unapokuwa na hisia zako kuizungumzia klabu yako, au unapoangalia, hebu angalieni sasa hivi jamani, hivi tu kweli mi jinsi kujimwamba fai kote kule mtu anakukatisha utopolo kweli jamani. Alafu eti hilo neno amelitoa mwana Yanga mwenyewe kweli, inauma. Tuangalie maneno jamani, kweli mimi naacha tu hapo, mtu anamaliza utopolo. Aya.